Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii: Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV, chili hamonga.
I thank God good to separate you and me, but my eyes are still wide and good to see. Nisahau yalopita, this is brand new me. Good girl gone bad, yote ni sababu yako. Ulinikana kwa ujasiri mbele ya rafiki zako, sijuti kukufahamu ila najuta kuwa wako. I wasted all the time kuliomba penzi lako, bado inaniuma roho why you play me like a toy. Kitu kama hicho.
Noma sana. Ni Suleya Abdi huyo msanii wa hip hop.
Yeah.
Umeona kitu kama hicho.
Hip to hip hop.
So kwenye hizi project zako ambazo uko unazifanya, ni kitu gani kimekuvutia sana ukasema sasa hawafundishi mabinti muziki mnafanya wewe, lakini unawafundisha namna kupata hela. Umeona vitu kama hivyo. Kitu gani ulikaa kwa wazo ukasema jamii inahitaji kusaidiwa?
Kwanza mimi ni mtu ambaye nafanya kazi kwa ukaribu na TACAIDS. Wananitumiaga kama mwelimisha rika. So nikaona kwenye takwimu zao, sina kumbukumbu ya takwimu halisi, lakini mabinti wengi umri kuanzia miaka 15 mpaka 25 wengi ni waathirika wa virusi vya ukimwi. Ina maana sasa hapo tayari kisaikolojia huyo binti anakuwa hayuko sawa. Umeelewa? Nikawaza okay, hao ambao ni waathirika, ina maana kuna wengine ambao sio waathirika ila wako kwenye mazingira hatarishi ya kuwa kwenye hiyo takwimu. Nikaona okay, sawa. Mimi nikiwa kama mfano nimepitia changamoto nyingi kwenye ukuaji, nawezaje kuwasaidia mabinti aidha waepukane na mimba za utotoni, au kama wako tu mtaani hawana shughuli, basi watafute shughuli ya kufanya. Kwa upande wangu nilitumia ufugaji wa kuku kwa sababu ni kitu ambacho naona kwa Dodoma mji unakuwa na biashara zinaongezeka, kula mtu atakula kila siku, lakini kuvaa mtu atavaa kila siku. Nikaona okay, sawa, nafanyaje kuweza kuwainua hawa vijana? Okay, nianze na mradi wa kuku. Mimi nitafuga kuku, nitawapa mafunzo ya kufuga kuku. Nawapa mafunzo ya kufuga kuku si kwa maana kwamba lazima wao wakafuge kuku, lakini nawapitisha kwenye ile process ambayo mimi napitia kutengeneza pesa, ambayo zile pesa mwishoni mimi ndo nakuja kuwakopesha wao. Kwa hiyo wanajua kabisa hii pesa ya Suleya ambayo anatusaidia, tulishiriki kwenye mafunzo ya kuku, kwa hiyo tukawahudumia wale kuku mpaka walipofikia hatua ya kuuza, wakauza, then tunakaa okay, mmeona biashara inavyoenda, faida inakuwa hivi, hasara inakuwa hivi, alafu sasa ndio nawauliza okay, uko interested kufanya mambo ya kuku au una kitu binafsi wewe mwenyewe unataka kufanya?
Ikitokea na vitu binafsi hawataki kufuga kuku, unawasaidiaje?
Sasa hapo ikitokea kama wana vitu binafsi ndo tunaangalia, je, ni watu wangapi wana match kwenye hizo shughuli.
Hivyo vitu.
Kama tukipata labda kuna group labda tunaweza tukagawanya kwa tatu. Kwa hiyo tutawagawa wale watu labda wanaopenda upishi kundi lao, wanaopenda labda ushonaji kundi lao, wanaopenda urembo kundi lao. From there sasa mimi nina mabinti ambao tuna group la Young CEO. Ni wajasiriamali wanawake vijana ambao wako Dodoma. Kwa hiyo mule kuna watu wana utaalamu wa vitu mbalimbali. Kwa hiyo wale wanaopenda mapambo nitamuita mtu wa mapambo atawafundisha. Wao wanaopenda upishi atakuwepo mtu kama wanajua tayari au nini. Then tunakuja kuwauliza okay, tukupe mtaji, tuwape mtaji wa pamoja au wa mmoja mmoja kwa ajili ya kufanya follow up, kwa sababu tunajua changamoto. Unaweza kumpa mtu pesa kumbe ana matatizo yake mengine akaenda akayatatua.
Okay.
Sisi tunachofanya, unatuandikia vitu unavyovihitaji, tunakupa vile vitu ili uweze kujiwezesha. Kwa hiyo kama ni mtu anapenda kushona, tutampa cherehani na vitendea kazi vya cherehani, alafu tunamtafutia wateja kwamba okay, sasa wewe tumekupa cherehani na nini, unahitaji wateja.
Okay.
Cherehani bila kuwa na watu wa kuwashonea nguo ni kazi bure, ni sawa sawa sijamsaidia.
So kutoka umeanza hii miradi na hizi projects za kuwasaidia hao mabinti ambao wanapitia changamoto mbalimbali kwenye jamii, ni mafanikio gani sasa wameshaanza kuyapata ukasema angalau wameweza kusimama peke yao?
Okay, so far kwa mafanikio ambayo niliyapata kwa kundi la mwanzo ambao tulifanya nao, wapo ambao walitaka kufuga kuku na tuliwapa mtaji, wanafuga kuku. Na tunafanya follow up kwa sababu ni kitu ambacho sisi tunafanya. Tuna magrupu ya wafugaji wa Tanzania na Dodoma. Kwa hiyo wao wakishazalisha kuku wao wako tayari kwa ajili ya kuuza, sisi tunawatafutia masoko na tunawahakikishia kwamba hawaui mtaji, kwa sababu ukiua mtaji ni kazi bure. Yeah, so tukifanya hivyo tunawapa follow up.
Unawapataje sasa mabinti wenyewe?
Hao mabinti tunapata kwa kutangaziana wenyewe kwa wenyewe. Kuna mitandao ya kijamii, kuna WhatsApp, kuna Instagram ya Hivyo sana sana mimi natumia Instagram, WhatsApp na kuwapigia simu watu ile personal kwamba mimi najua wewe uko mtaani kwako, unaweza nikapata mabinti ambao wamekaa kaa tu hawana shughuli ya kufanya, ambao wengine sasa wanaingia kwenye biashara za ngono na nini.
Okay.
So nakusanya kutoka kwa watu tofauti tofauti na kutoka kwenye magrupu ya WhatsApp tofauti.
Unachokifanya unadhani kinaweza kikawa suluhu angalau mojawapo ya masuala haya tunayoona ya ukatili ikiwemo vipigo, ubakaji, ulawiti na vitu kama hivyo?
Ya, mimi naamini kwamba mwanamke au binti yoyote akiweza kujikwamua yeye mwenyewe kiuchumi, anaepukana na vishawishi na hatari nyingi kama hiyo gender based violence, ile ukatili wa kijinsia. Mara nyingi utakuta ni kwenye familia zetu hizi za chini ambazo bado zinajikwamua kiuchumi, ndo unakuta matukio kama hayo ndo yanakuwa mengi, tofauti na watu ambao wamejiweza. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naamini kwamba nikiwawezesha mabinti, mtu akaweza kupata pesa yake, labda anataka kusuka, anataka kununua nguo mpya, anajua ana biashara yake, ana nini. Kwa hiyo hata kuingia ule ushawishi wa kwenda kufanya vitu tofauti ambavyo vitamletea madhara yeye baadaye inakuwa ni mdogo. Kwa hiyo naamini naweza kubadilisha kwa kiasi kikubwa, nikasaidiana na serikali kwenye kuleta mabadiliko kwa mabinti.
Okay. Sasa pengine na binti anakutizama na hajui nampataje Suleiya, anatamani kufuga, anatamani kufanya kitu fulani na yupo tu na hana chochote, labda alipata ujauzito katika umri mdogo au na vitu vingine kama hivyo, anapitia ukatili, anataka atoke kwa kutokana na uchumi tegemezi.
Ndio.
Anawezaje kukupata labda?
Atanipata mimi kwa namba za simu, ambao hiyo namba ndo mara nyingi huwa naitumia, ni namba ya ofisi, lakini muda mwingi niko nayo mimi kwa sababu na control page za ofisi na page nyingine binafsi. Labda niwatajie namba yangu sijui.
Yes.
Namba yangu ni 0718 07 10 18, 0718 07 10 18. Ukinipigia simu nitapokea, ukinitumia message nitakupa majibu mazuri. Lakini mbali na kuwezeshana kiuchumi, tunatoa elimu ya masuala ya afya. Nina pia educators ambao wanafanya kazi na ICAP na TAHEA, kwa hiyo wako vizuri sana, ni mabinti pia. Kwa hiyo wao ndo nikihitaji kutoa, kwa sababu kabla ya kuanza mradi ya kuanza kuwapa mafunzo ya kuku, kwanza kabisa tunawapaga mafunzo ya mambo ya afya ya uzazi. Kwa hiyo nina watu wangu ambao ni wataalamu kabisa na ni mabinti ambao wako very active, kwa hiyo wao ndio huwa wana participate. Lazima tuwaeleweshe kwa sababu hili ni somo ambalo haliongelewi kwa uwazi, na hata mashuleni watu tunapofundishwa tunafundishwa kwa kudokoa dokoa, lakini uhitaji ni mkubwa. Kwa hiyo tunafanya hivyo pia.
Okay, sawa, mimi nikutakia kila la heri.
Asante, nashukuru.
Hii tattoo hii.
Ya mwanangu Shadia. Huyu ni Shadia mtoto wangu.
Kwa hiyo kuona uchore tattoo kabisa.
Nampenda nyingi.
Una tattoo nyingine tofauti na hiyo? Na zina maana yake. Hivi tattoo ni kutokana na matatizo au hata ukiwa blessed unachora tattoo?
Ukiwa blessed, tattoo ni hisia tu ya kile kitu ambacho wewe unatamani.
Una tattoo ngapi?
Na tattoo 4.
4. Kuna moja ambayo haijawahi kuonekana na mtu yeyote? Au ziko sehemu ambazo yani hazionekani?
Zinaonekana, inategemea na nguo unayovaa.
Zinaonekana.
Iko hapa na kuna begani pia.
Tatu.
Yeah.
Nyingine?
Nyingine.
Nyingine tuiache hiyo.
Hiyo nyingine tuachane nayo.
Unajitafuta umo umo.
Kwa hiyo hata sasa mimi na
Watu wakisema unaringa, yani huyu mtu tumueleweje mtu wa namna hiyo?
labda anahisi labda sijichanganyi kwenye spaces zao sana, ndio maana ataona labda naringa.
Ni kweli ujichanganye?
Mi najichanganya, nikipata event yote nikialikwa, siwezi kwenda sehemu sijaalikwa.
Ujichanganye. Kabisa.
Yes, siendi sehemu ambayo sijaalikwa.
Kati ya wasanii wa kiume na wa kike, ni wasanii gani unaweza kufanya nao kazi kaenda hivi, yani kapafu sema yes?
Wote inategemea na mood na vibe. Nimefanya kazi na Maite P, ni msanii wa hip hop wa Dodoma. Nimefanya naye kazi vizuri tu. Jesse na kazi naye ni msanii wa Dodoma. So mara nyingi mimi marafiki zangu kiukweli ni wa kiume.
Why?
I feel more comfortable nikiwa na wanaume karibu yangu. Sio kwa ubaya, kwa sababu wanawake sisi tuna ile tabia ya kuanza kuona mbona fulani yuko hivi, mbona fulani, yani tuna kaigo fulani hivi ambako tukikaa kundi, ukiona kundi la wanawake wamekaa hivi hawezi kuelewana 100%. Kupishana kutakuwa kwingi tofauti na wanaume wakikaa sehemu moja.
Unadhani hicho ndio ambacho kilikufanya penzi likakimbia likaota bawa ukabaki single?
Sidhani kama hiyo ni sababu, maybe inaweza ikawa, lakini sina uhakika kama
Amkugombana, lakini
akugombana kupo.
kilichokutoa kwenye penzi ni nini sasa? Yalipita paka ukamwimbia wimbo Never Again.
Sipendi kudharauliwa. Nikikupa muda wangu, nikikuonyesha mapenzi, nahitaji hata kama huwezi ukanionyesha kila kitu, Kwa wakati huo basi heshima. And siwezi kuwa sehemu ambayo mtu aniheshimu alafu mahusiano yanakuwa toxic, maugomvi nini. Mimi sio mtu wa kupenda kugombana au kupigana. Kwa hiyo nikiona inafika hatua ya kuanza kupigana naona hii sio mahali yangu sahihi.
Unaposema mwanaume aniheshimu ni kukusalimia, kunyenyekea au what do you mean exactly kwamba I have to respect?
Kuheshimu kwa mimi sio kusalimia. Kusalimia unaweza kumsalimia mtu na usimheshimu.
Okay.
Lakini kuthamini uwepo wa yule mtu kwenye maisha yako na mchango wake kwenye maisha yako na kushare upendo. Lakini sasa kama mtu we umheshimu, unaweza kumtukana, unaweza kumfanyia chochote ukamdharau. Yeah, so in that sense.
Sitaki kumzungumzia mpenzi wako aliyepita, lakini unadhani ni kitu gani ambacho mwanaume akikufanyia, yaani dakika hiyo hata kama umefunga ndoa asubuhi, jioni unaweza kurudi kwenu?
Mimi ni mtu na mood sana. Sipendi kudharauliwa, hiyo ndio kitu kikubwa.
Yaani kudharau tu basi.
Yaani mtu akishashindikana, na at that time sikuwa najiweza kiuchumi.
Okay.
Yeah, so ni mambo kama haya.
So unadhani ulivyokataa sasa ukachomoa beti ilikuletea madhara kimziki au?
Kimziki nyimbo zangu, kwa sababu nilikuwa nisharekodi nyimbo nyingi and tulikuwa kwenye process za kuanza kushoot video hivyo. Kwa hiyo sasa nilivyoamua tu mimi mwenyewe nikaona huku tunakoelekea sasa itafikia kipindi nitashindwa kujitetea, atatumia nguvu. Itakuwa tena ni kosa langu mimi kwa sababu nilishaona alama za nyakati, nilishasoma alama za nyakati toka mwanzo, alafu nikaruhusu kile kitu kiendelee, ina maana nilikuwa sawa nacho.
Yeah.
So nikaamua tu kujitoa, nikamwambia mimi nataka nimalizane na nyie and niendelee kufanya mambo yangu. Kwa hiyo walizuia kazi zangu.
Mpaka leo hujazipata?
Sijapata mpaka leo.
Mpaka leo.
Mashairi ninayo, lakini sasa beats na nini silikuwa ni za kwao. Kwa hiyo yeah.
Ya, okay.
Kwa mimi nikaondoka na mashairi yangu nikaachia nao kama kila mitiza.
Na wakabaki na biti zao. Sasa ulisema ulikuwa ujiwezi kiuchumi.
Yeah.
Baada ya kutoka hapo ulijichakata chakata tena au ndio hivyo tena?
Pause, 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 pause. Viva. Rudi hivi kidogo.
Nirudi nyuma.
Wewe nawe kwamba alisogea?
Sijasogea sana, sogeaje?
Tena. Tena kidogo. Yes.
Hapo sawa.
Wewe nawe.
Kwa muda wote huo hujasema.
Eti. Haya, so baada sasa ya kusema kiuchumi kusababisha paka ukataka kudumbukia kwenye rushwa ya ngono. Baada ya kutoka hapo ulichakata chakata kama mwanamke ukachakarika.
Baada ya hapo kwanza hiyo scenario ilinikuta nikiwa Dar es Salaam. Nikaona okay, mimi kwetu ni Dodoma, familia yangu iko Dodoma. Kwa nini nisirudi kwetu? Nikajitafuta. Nikajua kabisa purpose yangu kwenye maisha ni nini. Niache kwanza, nikasema muziki kwanza niuache. Kwa hiyo niliporudi Dodoma nikaanza kujishughulisha, mimi nimeuza juisi ile ya kutembeza mtaani. Ni katika kitu ambacho kilinipa ujasiri ni kwamba nilikuwa naona mabinti wenzangu Ambao sifahamiani nao kabisa, lakini mtu anajishughulisha. Nikasema okay, Suleya, nikiwaza rafiki yangu atanionaje nikiwa nafanya kitu fulani, au jamii itanichukuliaje nikiwa nafanya kitu fulani, na hicho kitu si kwamba ni kinyume na sheria, nafanya ni kujiwezesha mimi mwenyewe kiuchumi.
Yeah.
Sasa nikiona aibu kupita kufanya kazi yangu, nani atakayeweza kuniletea chakula? Nikaona no, hamna, hakuna mtu ataweza kunihudumia. So nikaanza polepole, nikawa nauza juice, baadaye nikawa na kimgahawa, nilikuwa na rafiki yangu, tukaanza mama lishe, tukapika. Then yeah.
Ushakumantilie? Ulikuwa unajua kupika kabisa.
Mimi najua kupika vizuri sana.
Okay, fine. Tuje kwenye mahusiano tumetoka. Hivi una mtoto?
Yeah, na mtoto ana miaka 13.
13. Hiyo mkitembea naye watu wana define vipi mdogo wako mwana?
13. Mdogo wangu, watu wanajuaga ni mdogo wangu, nikiwaambia ni mtoto wangu anakataa.
Ulimpata ukiwa na miaka mingapi?
17 kuelekea 18.
What happened? Kwani ilikuwaje? Mbona kama yani upiga mwingi mapema sana?
Changamoto tu za kimaisha kwenye ukuaji.
Au alikuzidi ushawishi?
Hapana, kwenye ukuaji unajua nini, ukiwa kwenye umri wa balehe, kwanza mwili wenyewe unakuwa una joto kila muda. Alafu sasa usipopata elimu sahihi ya jinsi ya kuendana na wakati huo wa ujana, inakuwa ni changamoto, kwa sababu huyu rafiki huyu atakwambia hiki, huyu atakwambia hiki, huyu atakwambia hiki. Kwa hiyo unajikuta hauna jibu sahihi. Na kwa sisi ambao ni millennial, so Gen Z, ambao tulizaliwa miaka ya 90 huko, familia zetu wengi ilikuwa ni ile mtoto wa kike huwezi ukaongelea swala la ngono tu from nowhere, afya ya uzazi muulize mzazi wako, yani utaleta maswali na vitu vingi.
Na wazazi wako.
Kwa hiyo unakuta taarifa nyingi tulizimiss ambazo zingeweza kutusaidia labda kutuepusha na changamoto fulani fulani kwenye ukuaji.
So baada ya kupata ujauzito ulikuwa shule kidato cha 4.
Yeah. Cha nne karibia na mitihani.
Kwa hiyo mitihani. So huyo alikuwa ujauzito naye alikuwa mwanafunzi pia
Yeah, alikuwa mwanafunzi lakini hakuwa kwenye shule yangu, yeah, kwa shule nyingine.
shule yako. So miaka 30 jela haikumuhusu in those days. Au ulimficha kwanza?
Ah?
Miaka 30
Hiyo miaka 30 haikumhusu.
kwa sababu gani? Si alikuwa mwanafunzi?
Yeah, like ni mambo ya kifamilia. Unajua familia ikishaingia wanataka jambo lisawazishwe, liishe.
Okay.
Kwa hiyo haikuwa process ya kupelekana kwenye vyombo vya sheria sana, kwa sababu tulikutana kwanza familia zote zina dini. Kwa hiyo wakaona okay, sawa, kosa limeshatokea, tunafanyaje?
Fine. Sasa hivi una project zako za kuku, unafuga kuku na kadhalika. Na tumeona unawasaidia mabinti wengine kuondokana na changamoto ambazo wanakutana nazo.
Yeah.
Sijajua. Lakini let me start sasa taarifa yangu ya habari hapa. Mtazamaji wa Dodoma TV, niko na Suleya Abdi, ni msanii wa hip hop.
Yes. Yeah, hip it hip hop.
Hebu tuimbe kidogo hapo.
Niimbie.
Ile Never ile.
Dodoma TV inapatikana kwenye mitandao ya kijamii Facebook andika Dodoma TV, Instagram Dodoma_TV, Twitter Dodoma_TV na kwa YouTube andika Dodoma TV. Dodoma TV, Chili Hamonga.